Watazamaji wangu, mada yetu ya mahusiano inaendelea kidogo. Tulitaka tujue watu hawa wako katika mahusiano, watu wawili wa jinsia tofauti. Sasa wamefika mahali wakiwa katika mahusiano wameweza kujenga nyumba, wengine wametafuta kiwanja, wengine mpaka wamefikia mahali pa kufanya mambo makubwa kabisa. Halafu urafiki unakuja kuvunjika au mahusiano yanakuja kubreak. Jamani, hilo tatizo nilizungumza kipengele fulani kule, nikasema kwamba unaweza bwana, we kama msichana, we oga vizuri, kaupure, mwanamke nenda saluni, tengeneza nywele zako, vaa mavazi yako mazuri. Yaani mitandao siku hizi ipo, piga picha yako, rusha kwenye mtandao, yani ujinafasi mwenyewe, ujifurahishe mwenyewe, maana hakuna mtu akukufurahisha. Hapo umepewa maudhi na mtu, lakini hayo maudhi ni ya kazi gani? We jifurahishe mwenyewe, unaona. Sasa basi nikasema pia kwa upande wa vijana wetu wa kiume kwamba kuwa smart, ili huyu anayeona ambaye mlikuwa na mahusiano naye akuone uko tofauti, sio tena na kuona yani unalialia, kama unaomboleza, unasema mimi nitafunga siku 3 kavu, siku 40 kavu. Za wapi hizo ndugu yangu, utakufa bure. Jiweke vizuri, kuwa mwanamume smart, endelea na maisha huku ukimuomba Mungu akupe kitu kingine cha kufanya. Lakini pia tunataka tuzungumzie kidogo tu kwamba ni namna gani unaweza ukabreak hiki kitu. Kwa mahusiano ambayo yalifikia hatua kubwa kabisa, mimi ushauri wangu ilikuwa kwamba ni kuombe kwamba tumia mbinu mojawapo. Unaweza ukawashirikisha labda wazazi, mkakaa, mkadiscuss, mkaangalia kwamba huyu shetani aliyeingia katikati yuko wapi na apigwe kwa namna gani. Unaona? Kwa hiyo mnaweza mkawashirikisha wazazi, mkazungumza, hatimaye mkafikia hitimisho. Lakini la pili ni la maombi. Wewe kama ni mtu muombaji, usibreki haraka. Ingia kwenye maombi, mtafute Mungu. Mungu atakupa suluhisho. Kwa hili ninaamini kabisa kwamba Mungu anaposema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo yetu tumtwishe yeye. Na wakati mwingine Bwana Yesu anatuambia kwamba tumtwishe fadhaa zetu. Mtwishe kile ambacho unaona kinakuumiza zaidi. Unaona? Mwambie Mungu. Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wake ni vizazi hata vizazi. Nani awezaye kujua ukuu na uweza wa Mungu? Mungu anaweza akarehemu, Mungu anaweza akasamehe, Mungu anaweza kuleta upatanisho, akapatanisha na mkarudi kwenye nafasi nzuri, kisha mkaendelea na ratiba yenu ya mahusiano. Labda ni waulize vijana wenzangu, kama vijana wenzangu, maana na mimi niko katikati ya vijana, kwa hiyo na mimi nimekuwa kijana leo. Ni kuuliza labda Sara, wewe unafikiri unaweza ukatumia njia gani mbali ya hizi nilizozisema, kwamba kumwamini Mungu, kumwomba Mungu, lakini jambo jingine la kwanza ni lile la kuwakutanisha wazazi, wazazi wa washauri, wazazi wawaweke mahali pazuri. Na sio hilo tu, labda niongezee na cha tatu zaidi, hata kwenda kwa mchungaji. Kama jambo lenu lilishafikia mahali pazuri, basi hata mchungaji anaweza kuwa mshauri mzuri, akaona namna ya kuwashauri na kuwaombea pia. Labda unalo la zaidi jingine?
Yaani kusema ukweli, maumivu ya mahusiano yanauma kuliko mtu anavyowaza. Kama umesha experience unaelewa mtu akiongea hivi. Na ni changamoto kubwa. Mi nashauri njia, kama mahusiano yamefika mbali, kujulikana na wazazi, wachungaji ni vyema, sawa? Lakini kuna wale mahusiano ambao unasema subiri. Let's say nipo mtaani na mtu ambaye yupo shule, sawa? Hawezi kwenda kumwambia mzazi nina mchumba, hawezi kumuelewa kirahisi, sawa? Tutadate miaka miwili, mitatu imeenda, sawa? Tuko kwenye mahusiano. Let's say sasa hivi tuna account.
Mwisho wa mwezi unaweka 50,000, unaweka 50,000, sawa eh?
Okay.
Namba unazo za kichwani wewe mbili, mimi ninazo mbili, ndo hela itoke, sawa? Tumekuja tume break up, wazazi hawajui, mchungaji hajui, nani, hamna mtu yote ambaye anajua. Mmefanya mambo makubwa, yanaumiza mahusiano, kumpenda, vinaumiza vile vitu ambavyo mmefanya, vinaenda kuteketea. Maana unaweza kukuta mwingine haelewi kabisa, wewe labda ameona mzuri kuliko wewe, bora kuliko wewe, amekutana na msomi kuliko wewe. Changamoto zipo nyingi kwenye mahusiano. Na mimi kwa ushauri wangu, njia ya kutumia nzuri ya ku break up ni vizuri kama unajua kabisa umemchoka mtu, umpendi, mmeona mwendani, yaani mwanza kumtengenezea mazingira ya kumescape. Ulikuwa unamkea, umekula, umefanya nini, jaribu kumtumia message hata mara mbili kwa siku, ulikuwa unampigia simu kila saa, yaani kila kitu punguza ile care, ile ya kuwasili, achana na mawasiliano tu, ile kuniletea zawadi sijui nini nini, kuonana zile meeting nini, punguza kila kitu. Yule mwingine mwenyewe ataanza kufanya kusema mbona huyu anafanya hivi, siku hizi upendo umepungua, naye ataanza kukata tamaa, ataanza kushusha. Utakavyomwacha hata umia kama vile unavyomwacha pap kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, mahusiano yanaumiza sana sana sana. Njia pekee naona ndio hiyo. Unaweza ukapeleka wapi ukasuluhisha, hata kama mahusiano yamefika mbali, ukasuluhisha. Kama mtu ana nia kurudi hatorudi. Ni bora yeye mwenyewe akishaona hivyo, mwanaume ajielewe, mwanamke ajielewe, ajue jinsi gani ya kuponya moyo wa mwenzake. Na msiachane kwa ugomvi. Vile inapelekea kuachana kwa ustaarabu kabisa. Akikuuliza kwa unafanya 1 2 3, sasa mmefikia kipindi mmeona kabisa mahusiano yamezima, na wewe ukimueleza 1 2 3 atakuwa mrahisi kukuelewa. Ataumia ndio, lakini sio yale maumivu ambayo ungemwacha nayo kwa papo kwa papo.
Asante sana Sara, lakini ya nimekusikiliza, ila kuna kitu nimeshtuka kidogo kwamba labda mnaweza mkafikia mpaka akaunti yenu ikawa ni moja. Huoni kama hayo mahusiano yamekuwa ni ya karibu sana? Kwa nini mahusiano kama huyo, wewe kama binti usiweze kushare na wazazi wako kwamba mama au wazazi wangu, mimi nina 1 2 3? Maana mpaka mnafikia hatua ya na kweli, na ndio maana unakuta vijana wanajiua, na unakuta kabisa yani vijana wanapoteza maisha, au kabisa mtu anakuwa crazy kabisa, yani anachanganyikiwa, haelewi kabisa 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 total. Lakini kumbe ni kwa sababu mnakuwa tayari mmeshafikishana maeneo mazito kidogo, mnaweka akaunti pamoja, mmeshanunua na kiwanja, mmeshafanya na hiki. Kwa nini msingewaambia wazazi wenu kwamba angalau mmefikia hapa, ili likija kusalambuka una mahali hata pa kwenda?
Mama,
Lakini we mtoto umekaza uzi, mtoto wa kike hutaki kulisema, mnabebana juu kwa juu, likija kuparanguka sasa, hata msaada wa maombi unakuwa ni mgumu, unakuta unaumia.
hamna mtu ambaye hapendi kutambulisha mtu ambaye anampenda kwa wazazi wake, kwa ndugu. Hakuna ambaye hapendi, ila kila kitu kina nini? Kina muda wake na majira yake. Huwezi kuniambia mimi nipo chuo nasoma, babangu ana hustle, useme labda ni mkulima, analima, aji nyumbani mapema arudi usiku, nakuja kumwambia baba niko kwenye relationship. Hawezi yani akiita mwingia akilini hata dakika hii moja. Lazima akufokee, maana anaweza akajua unaweza ukafocus sana kwenye relationship ukaacha masomo. Lakini kwa sababu sisi ni tuko kwenye mahusiano tunaelewana. Familia yangu iko hivi naielewa na wewe unaelewa ya kwako. Tuvumiliane, sawa? Lakini tuendelee kufanya kujenga malengo mpaka itapofika muda kufanya tutatambulishana. Nikupe mfano. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye chuo. Yule dada alikuwa ana date na binamu yake, alikuwa hajui kama ni ndugu. Wamejenga nyumba, wana kiwanja, wana account, wana kila kitu.
Nayo mada nyingine hiyo.
Yaani ilifika mahali wamejenga maisha yao, wako mwaka wa mwisho sasa. Kwenye graduation ile akaja yule binamu yake. Mama si ndo anatambulisha ni binamu yako. Mahusiano hayapo wazi. Hamna chochote. Ni ndugu yake wa karibu. Unafanya nini? Kwa hiyo mahusiano yana changamoto nyingi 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 sana. Wale pale sio ku break up tu yani pale sio kwamba wana break up wao. Ila mzazi yani sijui, yani mwenyewe sikutaka kuelewa, ila sijui. Kwa maamuzi alifanya yule msichana, alisema hata kama ni ndugu yangu nitaolewa na hivyo hivyo. Wa familia kama kuwafukuza.
Haya, jamii ya Watanzania, mnatusikiliza hivyo jamani, mnatusikiliza watazamaji wetu. Aha, kipindi kimenoga. Mtu ameshafikia mahusiano ya mbali mpaka na mambo ya send off na nini, kumbe ni binamu mtu. Hiyo ni mada nyingine jamani, maana watoto tunazaa lakini watoto hawajuani. Haya, hiyo ni mada nyingine, lakini tunaiachia pale pale, ila tu nataka tumsikilize pia Odas anatuambia nini kuhusu, kwa kifupi kabisa.